Maisha ya ndoa ni maisha serious na yanaendeshwa na watu serious. Maana yake waliomaanisha.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kama hamjamaanisha, tuna siku ya kesho mnaoweza kubadili maamuzi, kwa sababu si baraka kuingia alafu kusema laiti ningejua. Na hayo maneno yanasemwa na watu ambao hawamaanishi kuhusu mahusiano. Mahusiano yana gharama zake, mahusiano yana utaratibu wake. Sasa kwa kuwa nimesema na kufahamu kwamba we ni dada jasiri mwenye mambo yako mengi, lakini inawezekana utakapoingia kwenye ndoa siku ya Jumamosi kuna mambo yatalazimika kubadilika. Ikibidi kubadilika, kubali.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kubali, kwa sababu hayo ndiyo yatakayokuletea baraka. Ukiingia kwenye ndoa na msimamo wako, ninakuhakikishia siku si nyingi utafeli. Ni vivyo hivyo hata kwa Mordina. Ukiingia kwa msimamo na mawazo ulio nayo na namna ulivyolelewa, nina uhakika mtafika mbali kwenye safari yenu. Lakini mkikubali kwamba kwenye ndoa ndio mahali pekee pa kutengenezana na kusaidiana, kwamba Esther, najua wewe una mambo mengi, lakini sasa umeolewa, wewe ni mke wa mtu, kuna mambo ambayo nitasema hili hapana, hili ndio. Kubali. Kubali kwa sababu hautapoteza na inawezekana ikawa ni baraka zaidi. Vivyo hivyo hata Mordina utakaposhauriwa ukubali.
MC Kato Kisha baby.